Labda ni explain hapo kwenye Ronzi. Jamani, Ronzi mpaka pale alipofikia nadhani nyewe mmeona ni jinsi gani alikuwa anafunza kutoa nyimbo, alikuwa anafanya anachokitaka, lakini imefika hatua mimi nikumbukeni mimi ni msanii na niko upande wa movie. Na mimi yeye nilikuwa namsupport. Kwa hiyo nilikuwa sipo kibiashara sana, lakini katika support yangu ni kwamba nahakikisha natoa nyimbo, anafanya interview na vitu kama hivyo, kumtambulisha, kujulikana. Kwa hiyo nalisema pia mwanzo kabisa nilisema kwamba sitombana kwa sababu nia ni kumsaidia. Kwa hiyo mtu anapotaka kitu fulani au umeona idea fulani, umeona kuna kitu ambacho kitamsaidia kwa manufaa yake, ukisema unamzuia inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo leo sani wakaniambia kwamba Shishi ni mtu wa nani sana, wanahisi wao yani katika timu yake sasa Ronzi ambayo nimemkabidhi kwamba atamsaidia kwa nafasi yao nyingine. Heshimu hilo kwa sababu Shishi ni msanii, kwa hiyo ni sehemu nzuri ya Ronzi pia itaweza kumsupport na kumnyanyua pale nilipoishia mimi, Shishi akamchukua pale kuendelea juu. Kwa hiyo ni hayo. Kwa hiyo ningemzuia ingekuwa basi sina haja kumsaidia au ingekuwa nambania.
Hadi Shishi unawakumbuka naye labda, kwa sababu wakati anaongea yeye, wakati anamtujizi yule, anasema kwamba alikuwa huko sehemu ambapo si nini huko nini, sasa nimchukue hapa nitambrand. Si umeelewa?
Shishi sina ugomvi naye na Ronzi mpaka leo mnaniuliza kuhusu Ronzi, means mimi ni sham brand. Yeye ilikuwa labda ni vitu vingine tu, nadhani hicho kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo anaendelea kumpush. Lakini kama brand nishamtengenezea Ronzi mpaka leo mmeweza kumjua na mpaka leo mnaniuliza swali kuhusu Ronzi. Kwa hiyo ni hayo. Sina ugomvi, mimi kwangu mimi ni kitu kizuri, ndio maana nimetoa go ahead kwa sababu hata nisingetaka ningeweza kumzuia pia.
Stendi weka huko.
Karibuni.
Karibuni, karibuni jamani, karibuni sana.
Ingia tu na viatu, ingia.
Baada ya hapa biriani.
Ingia tuna viatu, ingia viatu. Wengine hatuna viatu.
Saluni mpya, nguo mpya.
Ukija hapa unakaribishwa reception na biskuti.
Unakula biskuti na
Naam, naam.
Jamani, hapa ni reception, ukija unakutana hapa ndo ofisi ya Double Touch Entertainment. Hapa reception ukija kuna biskuti kidogo, unakaa hapo una pause kama mnavyoona.
Naam.
Kazi zangu, hii ni series yangu ya Playboy ambayo nimeizindua, nadhani mnajua, na hizi ni baadhi ya kazi zangu ambazo nilikuwa nimefanya. Huku ni vijana kwa wanajifunza mambo ya editing na wengine ambao wanafanya kazi za editing. Yeah. Huku ni kwa Nyamwela, ni ofisi ya Nyamwela, lakini tutainani rasmi siku yake, sio leo. Hii ni makeup. Huku ni makeup room kwangu ambapo ni patakuwa panafanya makeup na pia patakuwa panafundisha wanafunzi wa makeup kwa sababu pia napokea wanafunzi wa makeup.